Hii ni Sayansi Tips, karibu katika chaneli yetu. Hakikisha umesubscribe kwa kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Pia uguse kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni. Asante.
Siku mama anaingia hedhi, hiyo ndo siku ya kwanza tunaihesabu kitaalam. Siku ya pili ni siku ya hedhi ya tatu, siku ya hedhi ya nne, siku ya hedhi ya tano, siku ya hedhi. Baada ya hapo mama siku ya sita anatoka kwenye hedhi. Siku ya sita mpaka siku ya 10 mama anakuwa salama, hawezi kubeba mimba. Kuanzia siku ya 11 mpaka siku ya 14 na siku ya 15, hizi ni siku za hatari za mama kubeba mimba. Hivyo basi mama akifanya mapenzi ndani ya siku hizi, mbegu za kiume zinaingia kwenda kurutubisha yai. Yai lile linashuka kutoka kwenye mirija ya falopio na kuja kwenye mfuko wa uzazi. Wiki baada ya hapo, hiyo inakuwa ni wiki ya pili tangu aingie mwezini. Baada ya hapo, yai linaendelea kufanya prosesi mbalimbali kutengeneza mtoto ndani ya tumbo la mama. Baada ya hapo inafika mwezi mmoja. Na katika kipindi cha leo tunakwenda kuangalia dalili za mimba ya mwezi mmoja. Katika kipindi chetu cha leo tutaangalia dalili 10 za mimba ya mwezi mmoja, na pia tutaangalia kitabu ambacho kinaweza kuwasaidia wamama wajawazito kushika mimba hata kama walikuwa wagumba kabisa. Hivyo basi bila kupoteza muda, dalili ya kwanza ni kupata hisia nyingi. Mama mjamzito kipindi hiki cha mimba ya mwezi mmoja huwa kuna kiasi kikubwa sana cha homoni za progesterone na estrogen zinakuwa zimezalishwa ndani ya mwili. Hivyo basi homoni hizi zinapoongezeka zinafanya kuongeza hisia ya mapenzi yule mama mjamzito. Hivyo basi mwanamke uonapo dalili hii ya kuongezeka hamu ya kufanya mapenzi kila siku, yamkini inaweza kuwa ni dalili mojawapo ya mimba. Dalili ya pili ya mimba ni kujawa hewa tumboni. Hivyo kipindi hiki ambacho mama mjamzito anakuwa na kiumbe tumboni, huwa anahisi tumbo linajaa gesi muda wote. Pia watu wanasema kipindi hiki huwa mama wajawazito wengi hawafahamu na huwa wanahisi vyakula wanavyokula ndio sababu. La hasha. Uonapo dalili hizi, jua kabisa hii inaweza kuwa ni dalili ya mimba ya mwezi mmoja. Dalili ya tatu ni mgongo kuuma upande wa chini. Kipindi hiki mama atashuhudia mgongo unauma katika hali mbalimbali, hali ya chini kwa anapata maumivu chini ya mgongo unakuwa unauma. Hiyo pia ni dalili ya mimba ya mwezi mmoja. Dalili ya nne ni utoaji damu. Kipindi hiki mimba inakuwa imerutubishwa na inakuwa ile mimba iko katika prosesi za kujishikiza katika ukuta wa mama. Kipindi kile inajishikiza katika ukuta wa mama, huwa inabomoa ukuta kidogo ili ipate pa kujishikiza kile kitofu chake. Anapokuwa anajishikiza kile kitofu, huwa anabomoa ukuta na pale sehemu alipobomoa huwa damu zinavuja na zinatiririka nje, zinakuwa zinatoka nje. Kwa hiyo unakuwa mama mjamzito anashuhudia damu zinatoka nje, na pia hii ni dalili ya mimba. Lakini pia kuna licha ya mimba, pia damu inaweza kutoka tumboni bila hata kuwepo kwa mimba kwa sababu mbalimbali, kwa mfano magonjwa na uvimbe tumboni. Dalili ya tano ni kukojoa mara kwa mara. Mama mjamzito anakuwa anakojoa mara kwa mara kwa sababu ya kuongezeka kwa spidi ya mzunguko wa damu. Kipindi cha ujauzito huwa kuna homoni zinazalishwa ambazo homoni zile zinakimbiza mapigo ya moyo na kufanya damu ikimbie kwa kasi. Damu inapoongeza kasi inafanya mzunguko wa damu kuwa kasi na kufanya figo kuweza kuchuja maji kwa haraka na kumfanya mama akojoe mara kwa mara. Uonapo dalili hii mama mjamzito unakojoa mara kwa mara, basi yamkini inaweza kuwa mimba. Dalili ya sita ni kuhisi kutapika. Mama mjamzito huwa tunashuhudia wanakuwa na vichefuchefu vya mara kwa mara. Hii pia ni dalili ya mimba. Dalili ya saba ni kukosa hedhi. Dalili hii ni dalili kubwa sana Wanawake na dalili ambayo huwa inawaonyesha wanawake wengi sana kuwa wana mimba. Kukosa hedhi huwa ni dalili muhimu sana, lakini sio dalili ya kufata sana, kwa sababu kuna sababu nyingi za kukosa hedhi. Kwa mfano, mabadiliko ya homoni ndani ya mwili, vyakula na mazingira pia vinaweza kufanya mabadiliko katika mzunguko wa hedhi. Hivyo basi, dalili hii ni muhimu sana na ni kuu, lakini pia inaweza kusababishwa na vitu vingine. Dalili ya nane ni kukataa baadhi ya vyakula. Mama mjamzito anakuwa anachagua baadhi ya vyakula vyenye harufu fulani na shombo fulani kwa sababu ya ongezeko la homoni ndani ya mwili wake. Ya tisa ni mapigo ya moyo kuongezeka. Mapigo ya moyo yanaongezeka kutokana na kuongezeka kwa homoni ya estrogen. Homoni hii inapoongezeka huwa inafanya mzunguko wa moyo kwenda spidi, mzunguko wa damu kuongezeka na kufanya mapigo ya moyo kuongezeka spidi. Yes. Dalili ya 10 ni maumivu ya tumbo, na dalili ya 11 ni tumbo kukua. Dalili hii huwa inaonekana baada ya mwezi mmoja tumbo kuanza kuongezeka ukubwa na size. Tumbo hili huwa linakuwa kidogo sana, linaonekana kama mjamzito kwamba tumbo limebadilika. Lakini pia kuna dalili mbalimbali, kwa mfano mabadiliko ya sura, sura hung'aa na vitu vingine mbalimbali. Yes. Na hizo ndio dalili za mimba ya mwezi mmoja. Kama ni mgeni katika chaneli hii, hakikisha umegusa maneno hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili wa kwanza kupata video zetu. Pia nakwenda kuonyesha kitabu ambacho kitawasaidia kwa mama wajawazito, wale wamama wasioshika mimba, wasioweza kushika ujauzito. Kuna kitabu hapo chini nimeweka kwenye link kwenye description. Nenda kwenye description vinye hicho kitabu kimeandikwa, kama una tatizo la kushika mimba, pata kitabu hapo. Penye hiyo link itakupeleka sehemu ambapo utaangalia, utasoma kitabu au utanunua kwa dola chache. Kile kitabu ukikinunua kitakusaidia kupata mimba haraka, kwa sababu mle yameelezwa maelezo mbalimbali, aina gani ya vyakula ule, maisha gani uishi ili uweze kupata mimba kiurahisi. Nenda kwenye description kaangalie kwa msaada wako mwenyewe. Yes, na hii ni Sayansi Tips. Yes, kama ni mgeni katika channel hii, kama nilivyosema, hakikisha umesubscribe. Asante kwa kuwa nami.